Semaji, hatimaye kwenye ardhi ya uwanja wa ALLY HASSAN MWINYI tayari kwa mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Tuambie kwanza hali ikoje siku yenu ya kwanza tuseme, kwa sababu mmeingia jana usiku, siku ya kwanza katika mkoa wa Tabora na mazoezi ya kwanza kuelekea kwenye mchezo huo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Tumewasili jana majira ya usiku na vijana wakapumzika, na leo tumekuja katika uwanja wa ALLY HASSAN MWINYI, uwanja ambao tutakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Sisi Simba Sports Club tumejiandaa vizuri, tumefanya maandalizi yote ya msingi na muhimu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri siku ya kesho. Lakini ukiutazama uwanja wa ALLY HASSAN MWINYI bado hauna ubora huo wa kuweza kwenda kuthibitisha mchezo wetu mzuri. Ukitazama uwanja, of course majani kama amekaa vizuri, lakini bado kuna matope sehemu kubwa ya uwanja. Hii maana yake ni kwamba inatulazimu kucheza kulingana na aina ya uwanja ulivyo. Kwa hiyo kwa hilo tungependa kuliweka wazi mapema na isionekane kama ni excuse, kwa sababu tulipokuwa pale Lake Tanganyika tulisema wazi kwamba uwanja ni mzuri na unaruhusu mpira kuchezeka. Huu nasema wazi kwamba haupo katika ile standard ya mnyama kuweza kuenjoy game. Lakini yote kwa yote sisi tutakwenda kucheza kulingana na uwanja ulivyo, lakini vile vile tutakwenda kucheza kwa ajili ya kutafuta alama tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezaji wetu Fabrice Luamba Ngoma naye ameshajiunga na kikosi na yuko hapa akifanya mazoezi. Nyote mnakumbuka alikosekana katika mchezo miwili iliyokwisha dhidi ya Tembo FC pamoja na Mashujaa FC. Lakini mchezo wa kesho tunatarajia mwalimu akiamua kumpa nafasi atampa nafasi, lakini taarifa kwa wanasimba ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma tayari ameshajiunga na kikosi. Alichelewa kwa sababu alikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini sasa ni sehemu ya wanasimba katika kupigania alama tatu. Yote kwa yote, sisi kama Lunyas, sisi kama Simba, kama taifa kubwa, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua alama tatu kesho dhidi ya Tabora United. Ni mechi ngumu, lazima tuliweke hilo wazi. Tabora ni katimu kadogo mno, yani Tabora anafanana fanana na kina Mashujaa. Mashujaa wote depo yao ni moja, ni timu ndogo, lakini kiuhalisia Tabora ni kubwa sana kwa sababu imecontain wachezaji wakubwa sana, na sio tu wachezaji wakubwa wa Tanzania, ni wachezaji wakubwa barani Afrika. Ukiangalia wachezaji wanaounda Tabora United inakuonesha picha kwamba ni timu ambayo imesheheni wachezaji wakubwa wenye experience na uwezo mkubwa barani Afrika. Hata mwalimu wao ni mwalimu mkubwa kweli kweli ambaye ana uwezo mkubwa na anaufahamu mpira wa Tanzania. Lakini yote kwa yote, Simba Sports Club tuko hapa Tabora kwa jambo moja tu. Tuko hapa Tabora kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Na tunafahamu haitokuwa rahisi, lakini tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunazipata alama tatu. Zitakuwa ni alama tatu ngumu za machozi, jasho na damu, lakini tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunazipata alama tatu hizo. Tunataka kuwafanya mashabiki wa Simba hapa Tabora kuwa mashabiki wenye furaha zaidi kwa kuwapa zawadi ya ushindi. Kwa hiyo tutakwenda si kwenda kutembelea historia ya goli 4-1 tulipata miaka miwili iliyopita, lakini tunakwenda uwanjani kwenda kuirejea ile historia kwa kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Tabora United.
Inawezekana kama ambavyo umezungumza kwamba uwanja si rafiki sana, kwa namna yoyote ile lazima itaathiri kidogo mbinu ya Lunyasi,
Na ndio maana tukafanya mazoezi hii leo, ambapo naamini Mwalimu Benchikha ameutazama uwanja na atajua atumie mbinu gani kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo na Simba hatuna staili moja. Of course staili yetu mama ni mpira mwingi, pasi nyingi za kutosha, pasi milioni, macheju manini, lakini unapokutana na mazingira tofauti lazima ubadilishe, utumie mbinu nyingine za kivita. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba Mwalimu Benchikha yuko hapa, wachezaji wote wako hapa, wameshauona uwanja na wamesha develop watumie mbinu gani kesho tupate ushindi.
Bila shaka na Simba wajue tu kwamba kampeni ni ile ile ya kumaliza viporo katika hali ambayo walikuwa wanaitarajia.
Kampeni yetu ni kushinda michezo minne ya kanda ya Ziwa. Tayari tumeanza na Mashujaa, tumefanya vibaya. Kesho Mungu akipenda ni zamu ya Tabora United. Baada hapo tunakwenda Mwanza kwenda kumalizana na Geita Gold pamoja na Azam FC. Kwa hiyo kampeni yetu ndio hiyo, kuhakikisha kwamba tunakusanya alama 12 katika michezo yote minne ambayo tunacheza, Mungu akipenda.
Naona mkuu wa mkoa tumezungumza na mkuu wa mkoa, moja ya vitu ambavyo ameeleza, amewaomba sana mashabiki wa soka hapa mkoani Tabora waangalie kwanza Tabora kwanza. Simba ipo tu, lakini Tabora kwanza.
Mimi niwaambie mashabiki wa Simba kwamba wasimame na timu yao. Wao wamezaliwa kuwa Simba. Wasimame na timu yao, waipe support timu yao, waiunge mkono timu yao, wafanye kila kitu kuhakikisha kwamba timu yao inapata ushindi. Tukishamaliza kupata ushindi Simba Sports Club, wana Tabora watarudi tena kuja kuisaidia timu yao kushinda katika michezo mingine. Michezo ya ligi bado iko mingi sana. Wastani ligi ya Tanzania kila timu ina mechi 30. Kwa hiyo mwana Tabora, chagua mechi mbili za kutoisapoti Tabora yako ya nyumbani. Kwa maana mechi mbili ya hapa nyumbani Tabora na mechi mbili Tabora akija Dar es Salaam. Mechi hizo wewe kataa kabisa swala la utabora. Wewe kaa na timu yako ya rohoni. Na hapa chana habari za uzalendo feki. Hapa tunazungumzia mapenzi.
Kwani uzalendo feki?
Yaani mapenzi ndiyo yanatangulia. Kwa wewe mwana Simba, tanguliza mapenzi yako mbele. Ukisema sio mimi bana, mimi bana Tabora, tukipasuka hapa, hao hao wa Tabora wenzio ndo watakokuwa kwanza kukucheka wewe. Umefungwa, umefungwa. Sasa kwa nini ununue fedheha kwa bei rahisi? Wewe njoo kaa upande wako wa mapenzi, njoo kwenye timu yako, support timu yako. Tukishinda unarudi sasa, Tabora mnataka tuungane tena kwenye mechi gani nyingine? Na Dodoma Jiji, hiyo tutawasupport hiyo, na mimi nitakuwa Mtabora. Wakati huo tayari una alama zako tatu za Simba Sports Club unajivunia. Kwa hiyo wana Simba wasiingie kwenye huu mtego wa Tabora. Tabora ipo tu, Tabora ina miaka mingi mno, itaendelea kuwepo tu, lakini kwanza ni Simba Sports Club, alafu baada hapo mambo mengine yatakuja. Tumeshaua tembo, tumeua sokwe, na kesho Mungu akijalia tunakwenda kuua nyuki.
Wanasema bila Tabora hawezi kuiona Simba yao.
Wataiona kwenye TV.
So lazima ije mkoani Tabora.
Wataiona kwenye TV, wala sio tatizo, wataiona kwenye TV. Wasipoiona kwenye TV wataiona ikienda Mwanza. Yani Simba is everywhere, utaiona tu. Yani mwana Tabora wala usijisikie unyonge. Lakini hata hivyo, kwa mfano ukipoteza mechi mbili na Simba alafu ukashinda 28, haujachukua hata ubingwa.
Ubingwa umechukua huo.
Sasa una shida gani ujitie stress, lazima mimi mwana Tabora nimfunge Simba? Wewe utakufa mdomo wazi. Achana nayo mambo. Njoo Simba Sports Club, tuungane wana Simba wote. Tabora ya juzi tu, yani ni katimu kajuzi tu. Sasa wewe uache kuipenda timu yako uliozaliwa nayo, useme sijui Tabora ya. Tabora vipi?
Shukrani sana semaje.
Asante sana.